Cheers, ladies and gentlemen. Habari za siku ya leo ya Ijumaa. Najua ya kwamba mmekuwa ni wafuatiliaji wa tweets ninazoziposti katika website ya Twitter, kwa wale wanaoendelea kunifollow na wanaonifuatilia. Katika siku hii ya leo nimeposti nikaandika kitu kinasema ya kwamba kuna usemi unaosema mke mwema atoka kwa Mungu. Hata wewe pia najua umewahi kuusikia huko unakokaa, na pia umezisikia nyimbo zikiimba, wasanii mbalimbali wakiimba kwamba okay, nasubiri mke mwema kutoka kwa Bwana. Lakini leo inatuainisha maswali matatu. Swali la kwanza, nitajuaje kwamba huyu ndiye mke mwema? Nikatoka hapo nikaja swali la pili, vipimo gani vitatumika kujua ndiye sahihi? Alafu swali la tatu nikasema ya kwamba kama anatoka kwa Mungu na mwingine anatoka wapi? Hapo ni baadhi tu ya maswali machache tu ambayo nimeainisha katika Ijumaa ya leo. Mwishowe nikasema kwamba Ijumaa njema, nikikutakia Ijumaa njema na yenye baraka. Lakini hebu tuangalie, kuna tweets mbili na likes 34. Inaonekana somo, kumbe watu wengi hawataki kulijadili hili, wanataka kujadili mambo ya kila siku, kutafutiana gains, sijui kupeana sijui nini. Okay, wakati mwingine kuna mambo mengi kama haya na pia tusiyajadili. Bontuini akasema kwamba ni masuala ya imani tu. Wakristo wengi tunaamini mcha Mungu na asiyeacha kusali na kumwabudu Mungu wake ni mwema, na huyo anafaa kuwa mke mwema. Je, kwa kigezo hiki ndio? Sijui. Tunakuja tena kwa mwingine alinyosha mikono akasema asante. Nikamuuliza swali, mbona haujibu? Kumbe hapa nimegusa sehemu ambayo watu wengi hawataki kuiona na kuijadili. Sasa basi, mke mwema anatoka wapi? Wewe una maoni gani kuhusiana na hii tweet yangu? Nimeweka pale pindi kwa tembelea na uendelee kuilike na uretweet mbali zaidi, alafu pia endelea kunifollow na kusubscribe katika channel yangu, na Mungu akubariki. Asante.